Tazama, wewe ni Bwana, fungua wote mwe. Oh, kuna neno, oh, kuna neno gumu lolote usilo liweza. Baba, tazama sasa mimi kijana wako nakuja mbele zako Baba, naombea taifa letu la Tanzania. Baba, nilikuwa naomba kuhusu mambo yafuatayo. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na nchi, ukatuumba sisi binadamu, lakini tumefika duniani tukajikuta tumekuwa na vyeo ambao havina maana. Naanza Baba na kuwaweka mbele zako vibenteni. Baba, vibenteni, najua nikiongea vibenteni, Baba najua hutanielewa kwa sababu uliumba binadamu ukampa jina, ila ninavyosema kibenteni Baba, hapo nitakuwa nimekuchanganya. Ila Baba nitakuelewesha kibenteni ni nini. Baba, kibenteni ni wale vijana wenye miaka kuanzia 20 na kitu kushuka chini Baba, ambao wanaanzisha mahusiano na mama zao, yaani ni kama mama zao Baba, ila sio mama zao wazazi, ila wanaishi kama mama zao. Baba, sijui utanielewa kweli, maana naona kama nakuchanganya. Baba, vibenteni ni wale vijana wadogo ambao wanakula hela za kina mama zao ambao sio mama zao, wanachuna mama zao, halafu wanakuwa nao kimahusiano. Naomba Baba uwatie nguvu hao vibenteni, wafanye kazi, wapambane, watoke jasho Baba, ili watafute hela za kwao na wasitegemee mama zao ambao hawajawazaa kama mama zao. Baba, nimemaliza. Baada ya hapo Baba, nakuja kukuletea tena, kuna watu wanaitwa madanga. Mimi Baba najua nikisema madanga hujawahi kuyajua. Yaani Baba nikisema madanga nitakuelewesha. Baba, madanga ni wale wasichana ambao hawafanyi kazi. Wao kila kukicha Baba ni kushika simu, smartphone Baba hizi, wanaingia mtandaoni, wanaanza kuchamba watu Baba, lakini hawana kazi Baba. Wanaamka asubuhi Baba, wanakula supu ya samaki, wanakula baga Baba. Hao madanga hawana kazi, lakini wanaishi maisha mazuri. Kumbe kudanga Baba, kudanga ni kuchukua zile hela za wanaume na kuwapigia simu na kuanza kupewa hela, na badala yake wanajisahau kutafuta hela ya jasho lao, wanakuwa madanga. Kwa hiyo Baba, danga ni mtu anayetegemea hela ya mwanaume Baba. Baba, nimeleta kwako pia hao madanga. Naomba Baba utuweke mikononi mwako Baba, uwatie nguvu, wawe na nguvu na wenyewe za kuwa wanafanya kazi, wanapata hela zao. Baada ya hapo Baba, nawaleta wanaume wa daa. Wanaume wa daa Baba, wengi hawana nguvu, inasemekana hawana nguvu za kubeba vitu vizito Baba. Naomba sasa Baba, wanaume wa daa uwaweke mkono wa kuume, wanaume wa daa wawe na nguvu katika jina lako Baba. Nabaki humo humo daa, nasikia huko daa kuna wanaume wa Kinondoni Baba. Kinondoni sasa ndo wanaume ambao hawana nguvu zaidi ya wanaume wa daa. Baba, naomba usimame na wanaume wa Kinondoni Baba, watie nguvu Baba, wawe na nguvu Baba. Tunajiweka kwako sisi wanaume wa mkoani, wanaume tunaoishi mikoani Baba, wanaume tumejaliwa nguvu Baba, tuna nguvu ya kufanya kazi Baba. Naomba uendelee kutuongeza nguvu hivyo hivyo Baba, tubaki na sifa ya sisi wanaume wa mkoani tuna nguvu, hasa mkoa wa Mwanza. Sisi Baba ni wanaume ambao tuna nguvu, ni shupavu, tunakula ugali ambao umechanganywa na mahindi Baba. Hatulagi ugali mweupe Baba. Naomba utuendelee kutulinda na sisi wanaume wa mkoani tubaki kuwa na nguvu zetu kama tulivyo hivi, na tuendelee kufanya kazi Baba. Mwenyezi Baba, nakukumbusha tena, sisi wanaume wa mkoani vibenteni tumo wachache sana, ila mimi simo Baba, ingawa kuna wengine ni vibenteni, lakini sio vibenteni. Sisi wanaume wa mkoani Baba tuna nguvu. Naomba na kuamini hayo yote ni kupitia jina lako Baba Mwenyezi Mungu uliye mbinguni. Amina.